Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Rais wa Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Kenyatta kufadhili maandamano. Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini Kenya. Akizungumza huko kaunti ya Nakuru Julai 14 mwaka 2023, Ruto amedai kuwa Kenyatta alikuwa akiwafadhili vijana wa Mungiki. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Kenyatta kufadhili maandamano. Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini Kenya. Akizungumza huko Nakuru, Ruto amedai kuwa Kenyatta alikuwa akiwafadhili vijana wa Mungiki kufanya fujo wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja nchini Kenya. Rais William Ruto ameonya kuwa ikiwa rais huyo wa zamani ataendelea kufadhili shughuli za Azimio, atalazimika kumchukulia hatua. Amemtaka Kenyatta kuwa muungwana. Alisema kuwa yeye alimuunga mkono katika kipindi akiongoza nchi hiyo, huku akimtaka Kenyatta kuacha kujihusisha na kiongozi wa ODM. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Kenyatta kufadhili maandamano. Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini Kenya. Akizungumza huko kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto amedai kuwa Kenyatta alikuwa akifadhili vijana wa Mungiki kufanya fujo wakati maazimio. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Kenyatta kufadhili maandamano. Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini Kenya. Akizungumza huko kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto amedai kuwa Kenyatta alikuwa akiwafadhili vijana wa Mungiki kufanya fujo wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja nchini Kenya.
Jeshi la polisi la kataa Chama cha Mapinduzi CCM kuandamana.
Rais William Ruto amemuonya kuwa ikiwa rais huyo wa zamani ataendelea kufadhili shughuli za Azimio italazimika kumchukulia hatua.
Jeshi la polisi Tanzania limepiga marufuku maandamano yaliyoitishwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM katika wilaya zote za Tanzania ili kuunga mkono serikali juu ya uwekezaji katika bandari ya jijini Dar es Salaam.
Amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwa muungwana, akisema kuwa yeye alimuunga mkono katika kipindi akiongoza nchi,
Msemaji wa polisi David Misime amesema kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii, ameonekana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM akitoa taarifa kuhamasisha maandamano katika wilaya zote na wataanzia jijini Dar es Salaam Julai 18 mwaka 2023 ili kuunga mkono serikali juu ya uwekezaji katika bandari ya jijini Dar es Salaam.
akimtaka Kenyatta kuacha kujihusisha na kiongozi wa ODM Raila. Kumbe rafiki yangu Uhuru Kenyatta, achana na huyo mzee Raila, acha kutoa pesa za kuajiri Mungiki kuharibu Nairobi.
Sheria ipo wazi kwa mtu au kikundi cha watu kinapotaka kuitisha maandamano, taratibu zipi zinatakiwa kufuatwa.
Wewe ulikuwa rais kwa kuunga mkono, tafadhali kuwa muungwana. Ni maneno ya Rais William.
Pamoja na utaratibu huo wa kisheria, kuitisha maandamano nchi nzima ni sawa na kutaka kuleta vurugu na hofu kwa Watanzania bila sababu yoyote ile, kwani yapo majukwaa kuwasilisha jambo lolote lililopo katika utaratibu wa kisheria bila kuhamasisha maandamano ya aina yoyote.
Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Kenyatta kufadhili maandamano. Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini Kenya.
Kwa msingi huo, jeshi la polisi Tanzania linapiga marufuku maandamano hayo yasifanyike, na hii ni pamoja na watu wengine pia wenye nia kama hizo, na badala yake wawasilishe hoja zao kupitia mikutano na vyombo vya habari.
Akizungumza huko kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto amedai kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akimfadhili.
Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam.
Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amtuhumu Kenyatta kufadhili maandamano.
Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limepiga marufuku maandamano yaliyoitishwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM katika wilaya zote za Tanzania ili kuunga mkono serikali juu ya uwekezaji katika bandari ya jijini Dar es Salaam.
Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini Kenya.
Na nchini Irani wameanzisha msako wa kuwakamata wanawake wanaokiuka sheria za mavazi nchi hiyo kwa kutofunika nywele zao wakiwa katika maeneo ya hadhara.
Akizungumza huko kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto amedai kuwa Kenyatta alikuwa akiwafadhili vijana wa Mungiki kufanya fujo wakati maandamano ya Azimio la Umoja yakifanyika.
Taarifa ya shirika la habari la Iran IRIB imemnukuu msemaji wa polisi Sid Montali Hamid akisema wataanzisha msako huo kwa magari, kwa kutembea kwa miguu ili kutoa tahadhari, kuchukua hatua za kisheria na kuwapeleka mahakamani wale wote wasiotii amri.
Rais William Ruto ameonya kuwa ikiwa rais huyo wa zamani ataendelea kuwafadhili vijana kwa ajili ya shughuli za Azimio atalazimika kumchukulia hatua. Rais William Ruto amemtaka Uhuru Kenyatta kuwa muungwana, akisema kuwa yeye alimuunga mkono katika kipindi akiongoza nchi huku akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuacha kujihusisha na kiongozi wa ODM Raila.
Irani imechukua hatua hiyo ikiwa ni miezi 10 tangu kilipotokea kifo cha mwanamke aitwaye Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa kwa kosa la kukiuka kanuni za mavazi.
Rais William Ruto amesema, kumbe rafiki yangu Uhuru Kenyatta, achana na huyo mzee Raila Odinga, acha kutoa pesa za kuajiri Mungiki kuiharibu.
Chama cha kihifadhina chenye idadi kubwa ya wabunge na nafasi katika uongozi kimekuwa kikitetea kanuni za mavazi, lakini baadhi ya raia wa nchi hiyo wamekuwa wakipinga na kutaka mabadiliko kwenye sheria ya mavazi.
Wewe ulikuwa rais tukakuunga mkono, tafadhali kuwa muungwana. Hayo ni maneno ya Rais wa Kenya William Ruto.
Ni taarifa kutoka nchini Irani.
Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya.
Hatimaye polisi nchini Irani wameanzisha msako wa kuwakamata wanawake wanaokiuka sheria za mavazi za nchi hiyo kwa kutofunika nywele zao wakiwa katika maeneo Ya Azam.
Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amemtuhumu mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuwa anafadhili maandamano ya upinzani nchini. Kenya. Na mchezaji wa zamani wa Manchester City Benjamin Mendy amefutiwa mashtaka yake mawili ya kudaiwa kubaka na kujaribu kubaka wanawake wawili wengine huko nchini Uingereza. Mendy mwenye umri wa miaka 28 alishtakiwa kwa shtaka la kwanza la kumbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 24 katika kijiji cha Motown, St Andrews, Uingereza mnamo Oktoba mwaka 2020, na shtaka jingine pia kujaribu kubaka wanawake wawili umri wa miaka 29 na 26. Beki huyo wa kimataifa wa Ufaransa ambaye alikuwa amekanusha mashtaka yote mawili alikutwa hana hatia na mahakama ya Chester Crown. Mchezaji huyo aliangua kilio baada ya kusomewa kuwa ana hatia ya msimamizi wa mashtaka kufuatia kesi iliyodumu kwa wiki 3 katika mahakama ya Chester Crown, huku Jaji Stephen Stewart akisema Mendy anaweza kuachiliwa kutoka kizimbani. Ni taarifa kutoka kwa nchini Uingereza. Hatimaye mchezaji wa zamani wa Manchester City Benjamin Mendy amefutiwa mashtaka yake mawili ya kudaiwa kubaka na kujaribu kuwabaka wanawake wengine wawili tofauti.